Bwana, vitu vingi ambavyo vinakuwa vina happen haswa katika mitandao ya kijamii, basi vinakuwa ni vitu ambavyo of course vimekuwa vikiwashangaza watu wengi sana na vikiumiza vichwa vya watu wengi sana ambao wamekuwa ni wafuatiliaji zaidi wa mitandao ya kijamii, kwa sababu of course vimekuwa vikimake headline na kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kumekuwa kuna numbers kubwa au idadi kubwa ya watu ambao wakitumia mitandao ya kijamii. So obvious, basi pindi ambapo news yoyote inakuwa inahusisha ma celebrity wao ambao wao wameweza kuwafanya kama ni role model, inakuwa ni easy sana kuweza kuitafuta ili kuweza kupata na mwisho wa siku pia kuweza kuona kwamba ni lifestyle gani ambayo anakuwa anaishi, kwa sababu tumekuwa tukiona ma celebrity wengi tu katika peji zao mbalimbali za mitandao ya kijamii, iwe ni Instagram, iwe Snapchat, iwe TikTok, wakiwa na iwe Instagram wanaposti vitu vyao ambavyo of course umekuwa ukiangalia basi ni inspirational kwa asilimia kubwa sana, lakini kumbe kuna lifestyle ambalo wanakuwa wanaliishi la real life, kwa sababu yule ni binadamu, so kuna vitu ambavyo vingine anakuwa anavifanya vya kibinadamu kwa namna moja nyingine, na ndivyo hivyo ambavyo of course watu wengi wamekuwa hawavijui kwa namna moja nyingine, na hivi vimekuwa viki rise up even conflict, lakini pia na kusababisha sometimes vitu fulani vishindwe kuenda katika systematic way ambayo inakuwa inahitajika. So kuna hawa watu wawili ambao ni macelebrity wakubwa na wamekuwa wako na numbers kubwa sana haswa katika mitandao ya kijamii huko. Tukianza na Zuchu ambaye of course amekuwa akifanya vizuri sana, lakini pia na Tanasha Donna ambaye huyu naye amekuwa akifanya vizuri sana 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 sana. So kitu ambacho kimeweza kuhappen by the way ni baada tu ya Zuchu kuweza kuonekana kwamba ameweza kuonesha reaction mbaya sana kwa Tanasha Donna kutokana na vitu ambavyo vinaonekana amekuwa akivifanya sometimes na vimekuwa vikimuudhi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hawa wamekuwa wako kama wana jealous fulani hivi kutokana na kwamba Zuchu bwana ni mpenzi wa Diamond Platnumz mpaka hivi sasa, lakini Tanasha Donna alishai kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, so wote wamepita katika njia ile moja, so kumekuwa kuna jealous ambazo zilikuwa katikati yao. Mmoja pia amefanikiwa kumpatia Diamond Platnumz mtoto au kuifurahisha familia ya Diamond Platnumz kwa kuwapa mtoto, lakini kwa Zuchu bado imeonekana kwamba ni ngumu, hiki kitu bado hajaweza kukifanikisha, na huenda ikawa ni mipango ambayo ameweka, kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wanamenejiwa pia na record label ya Wasafi, so wana target huenda wakati kwamba wakati fulani ukifika, basi utakuwa ni wakati sahihi wa kuweza kufanya hicho kitu, lakini kimekuwa kina mapokezi mabaya sana haswa kwa Tanasha, na amekuwa akiongelea pia vibaya sana hii issue na kuweza kumtaja pia Zuchu sometimes kwamba ni mtu ambaye ni king'ang'a, kwamba anamng'ang'ania Diamond Platnumz, japokuwa Diamond Platnumz hamkubali, na amekuwa akitengeneza reactions nyingi sana za kuweza kumkataa kwa namna moja nyingine, na amekuwa akitengeneza scenario ambazo of course hizi scenario ambazo anazitengeneza zinaonesha kabisa dalili kwamba hamuhitaji kwa namna moja nyingine, lakini Zuchu amekuwa akionyesha kwamba bado anamhitaji Diamond Platnumz, na hii ni kwa sababu Diamond Platnumz yupo na massive success, naweza nikasema ana mafanikio makubwa katika kila kitu ambacho anakifanya, kuanzia kwenye mziki tunaona na idadi kubwa ya fan base ambao wanamfuatilia ambao wako positive na vibe kubwa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu of course imekuwepo ikifanya pia hao watu kuendelea kuwa katika mgogoro ambao ni massively mkubwa, ambao of course unakuwa unapoa sometimes, lakini pia sometimes unaweza ku rise up na kuendelea ku catch up attention kwa asilimia kubwa sana. So hii ni baada tu ya Zuchu kuweza kutumia mtandao wake wa Snapchat ambao amekuwa akiukubali kwa asilimia kubwa sana na kuweza kuexpress vitu vingi ambavyo of course amekuwa akifanyiwa na Tanasha Donna na amekuwa akivihate kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu vitu ambavyo amekuwa akivifanya Tanasha Donna vimekuwa vikimkata ile steam kubwa sana yeye kuendelea kuhisi kwamba kuna kitu huenda ameweza kumkosea Tanasha Donna na hajakigundua kwamba ni nini kwa namna moja nyingine, lakini pia sometimes huwa anahisi kwamba Tanasha Donna anataka kutengeneza trending au kiki fulani hivi za kuendelea kuhakikisha basi anabaki katika ile peak yake, kwa sababu ukiangalia kilevel ya mziki Zuchu ameweza kumzidi mbali sana Tanasha Donna, lakini pia ukiangalia katika level tu ya numbers.
Pia Tanasha Donna ameweza kuzidiwa na Zuchu kwa namna moja nyingine. So huwa sometimes anatafuta ile trending na kiki ili endelee kupata endorsement, matangazo, aweze kuaminika na makampuni, lakini pia endelee kubaki katika ile piki ya kuendelea kutajwa kwa namna moja nyingine, kwa sababu pindi ambapo anakuwa anamtaja Tanasha Donna basi obvious watamtaja Diamond Platnumz. Pindi ambapo wanakuwa wanamtaja Diamond Platnumz basi obvious wanakuwa wanamtaja pia Tanasha Donna. So amejitafutia engo ya trending kwa namna moja nyingine. That's why sometimes anakuwa anazungumza sana kuhusiana na masuala ya Zuchu kwa means ambayo ni negative, ya kumhate, ya kumshutumu na vitu kama hivyo, ambavyo of course ni vitu fulani ambavyo sio bomba sana. So hivi vitu vimeweza kuwa vikimchukiza sana Zuchu na kumfanya pia aweze kufanya maamuzi ambayo yamekuwa ni magumu kama ambayo ameweza kuyazungumza katika ukurasa wake wa Snapchat kule, baada ya kutengeneza baadhi ya content zake ambazo na hizi ni dedication tosha kwa Tanasha Donna, na of course naenda ku rise up kuchochea zaidi ugomvi, kwa sababu Tanasha Donna ni mtu ambaye ni mkimya sana, lakini kwa hili hawezi akakaa kimya kwa namna moja nyingine, lazima tu ata rise up na kuweza kutaka kujibu shambulizi hili ambalo ameweza kulifanya Zuchu, na mwisho wa siku kitakachotokea tu ni kuweza kuingia katika quarrels ambayo inakuwa ni kubwa, lakini pia na kuweza kupata massive attention kwa watu wengi sana, japokuwa idadi ya watu wengi sana kwenye upande wa comments wamekuwa wakionekana kwamba ni kama trick ambayo wanaitengeneza ya kiki kuendelea kubaki on trend, kuendelea kuzungumzwa kwa namna moja nyingine, na kuhakikisha wanaendelea kujitengenezea riziki kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Hii kitu bwana, of course kwa Diamond Platnumz imeonekana kwamba imeleta impact ambayo ni mbaya sana, na amekuwa haiwishi kuweza kuiona kwa sababu ana respect wote kwa pamoja na anamkubali sana Zuchu kama mpenzi wake wa saizi na anampa respect na heshima zote kama mpenzi wake sasa hivi, na anamkubali Tanasha Donna kama mzazi mwenzie na ambaye alishaikuwa mpenzi wake kwa kipindi cha nyuma. So hizo respect zote amekuwa akizibalance katika namna ambayo inakuwa ni sahihi, kwa sababu hahitaji kuonesha kwamba kuna upendeleo sehemu fulani, kuna sehemu fulani siwezi kupendelea. So hii ili aweze kuepusha zile quarrels, ila pindi ambapo anasikia ugomvi kama huu, quarrels kama hizi, basi zinakuwa zinamkata kwa asilimia kubwa sana na zinatengeneza mazingira magumu sana kwake kuweza kuonekana kwamba anaishi katika namna ambayo inakuwa sio poa au stable. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.